Hello mwana SNS, chaneli ya Simulizi na Sauti. Vipi? Siko tayari tujuzane? Haya, karibu. Huko nchini Japan unaambiwa kuna kampuni za uwakala ambazo zinasaidia watu kupotea na wasijulikane kabisa walipo hadi hapo watakapoamua wenyewe kubadilisha msimamo na kuamua kuonana tena na wale ambao walikuwa wamewakwepa. Kupotea huko sio kuuawa au kutekwa, hapana. Ni unakwenda kuanza maisha mengine tofauti na yale ambayo ulikuwa ukiishi mwanzo, bila yoyote ule kujua ulipo na wapi pa kukupata. Na hapa unaambiwa kila kitu kinabadilika. Sasa kama unataka kukimbia deni, labda pengine ulikopa huku na mambo yakakuendea kombo, si unajua tena namna ambavyo anayedaiwa anavyoishi kwa wasiwasi, labda matatizo ya kifamilia, pengine labda hauelewani na watu wa familia yako kiasi cha kukufanya ukate tamaa ya maisha, basi badala ya kujiua unakwenda kusikojulikana kuanza safari nyingine kabisa ya maisha. Kingine labda una maumivu ya kimapenzi, pengine labda umeachwa na mumeo ama mkeo, labda hata mchumba au mpenzi tu, na unashindwa kuhimili vishindo kila ukimwona aliyekuacha, pengine labda yuko na mtu mwingine. Basi unajisajili katika kampuni hizo, unafuata taratibu zote na kisha unachukuliwa na kupelekwa kusikojulikana, na pia wenye msongo wa mawazo hawajasahaulika. Kupotea huko kunafahamika kwa jina la Johatsu kwa Kiingereza, likiwa na maana ya evaporated people, yani watu waliotoweka. Neno hilo Johatsu linasadikika kuanza kutumika katika miaka 1960, likitumika kumwelezea mtu ama watu ambao wameamua kukimbia ndoa zao kutokana na kukosa furaha katika ndoa hizo, na waliona kufanya hivyo kunaweza kuwasaidia zaidi na ni njia sahihi zaidi kuliko hata kutoa talaka. Ilipofika miaka ya 90, neno hilo Johatsu likatanuka zaidi kutoka katika masuala ya kimapenzi na kuhamia katika mambo mengine ikiwemo kupoteza ajira, na hiyo ni kutokana na taifa la Japan kwa kipindi hicho liliingia katika mtikisiko wa uchumi, ambapo watu wengi walipunguzwa kazini na kukosa ajira, na baadhi yao kuamua kujikatisha uhai kwa maana ya kujiua kabisa kutokana na ugumu wa maisha na pia kuandamwa na madeni chungu nzima. Kupotea kwa watu kulianza taratibu kwa njia hiyo hiyo ya Johatsu na kisha kuanza kuongeza kasi ya idadi ya watu hao ambao walipotea kila kukicha, ambapo katika mwaka 2015 tayari katika taifa la Japan kulikuwa kumeshatokea watu zaidi ya 8,000 ambao walipotea kwa njia hiyo. Oh, kumbe ni wengi wenye matatizo eh? Sasa sijajua mfumo kama ungekuja kwetu Tanzania ni wangapi wangejiunga na kupotea. Hadi kufikia mwaka 2019 nchini Japan kumeripotiwa kupotea watu waliokuwa wanakaribia 90,000 kutokana na matatizo mbalimbali ambayo yalikuwa yakiwazonga: madeni, mapenzi na matatizo chungu nzima. Kipi bora? Ujiunge na upotee ukaanze maisha mapya kule ambako atakupeleka, au ndo yale yale ya kujikatisha uhai, au tubaki tu tupambane nayo? Si wanasema kuwa dawa ya tatizo sio kulikimbia? Kwa hivyo tupambane tu, hilo ninakuachia wewe. Labda unaweza kujiuliza ni namna gani watu hao hujiunga ama pengine wanafikaje katika ofisi hizo. Unaambiwa huduma ya upoteaji kwa watu hao waliokatishwa tamaa na maisha, hasa maisha ya kawaida, huwa ni rahisi kwa kuwa kuna ofisi maalum na mawakala kabisa wa kufanya huduma hiyo. Mawakala hao naambiwa ni kama mawakala wengine walivyo huku kwetu ambao tunawatumia kutoa fedha na kuweka. Na hapa sijasema kuhusiana na tozo, namaanisha kuwa ndivyo ambavyo huwa inakuwa. Wenye matatizo mbalimbali huwatumia pale wanapotaka kupotea na kusiwe na yoyote ule ambaye anajua waliko katika maisha yao yote hayo mapya. Mawakala hao ni maarufu kwa jina la Yonigea kwa lugha ya Kijapan, ambayo kwa Kiingereza ni fly by night shops, kwa Kiswahili paa kwa kutumia maduka usiku, wakikusudia kumaanisha kuwa potea kwa kutumia huduma inayotolewa na mawakala hao. Maduka haya yamesajiliwa kabisa, ambapo serikali huwatambua na kuwapa vibali vya shughuli hiyo kama ambavyo wanatoa vibali katika shughuli nyingine za kawaida, ingawa swala la usiri la kupotea kwa mtu hubaki mikononi mwa kampuni hizo. Polisi nao hawaruhusiwi na hawana uwezo wa kuingilia katika kazi hizo za makampuni hayo ya kupoteza watu, kwa kuwa hakuna sheria yoyote katika taifa la Japan inayowaruhusu kuingilia maamuzi ya watu walioamua kupotea wenyewe na wasijulikane walipo. Baada ya kujisajili, kazi kubwa za makampuni hayo ni kumwandalia makazi, yani maeneo ya kuishi mtu huyo, na huduma nyingine muhimu ikiwemo za afya, na pia kuamua kuandaa shule kwa ajili ya mteja wao ambaye ameamua kutoweka na wanaye. Siku ya kuondoka na kwenda kusikojulikana, wafanyakazi wa kampuni hizo hufika nyumbani na kumchukua mteja wao katika muda ambao hakuna yoyote yule ambaye anaona wala kujua, na kupakia masanduku katika magari ambayo wamekuja nayo kwa haraka sana, na kisha wanamsafirisha pamoja na chochote kile ambacho anataka kwenda nacho, aidha watoto, mke, mume na hata mali. Kama unadaiwa kodi na hauna namna, hapo sasa ndo pahala pake mzee. Kinachofanyika ni mwenye nyumba anaviziwa hayupo, alafu jamaa wanapakia mizigo fasta na kutimka. Huduma za makampuni hayo haziishii hapo tu, pia wanaendelea kuwapa wateja wao ushauri wa jinsi ya kubaki huko mafichoni kwa muda mrefu bila ya kugunduliwa na yoyote ule. Huduma nyingine ni kuwatafutia nyaraka zozote ambazo watakuwa wanazihitaji kwa wakati huo wakiendelea na shughuli zao. Watu hao hawapatikani kabisa kwa kuwa hulindwa na makampuni hayo, na njia pekee ya kuwapata labda pengine utafute mpelelezi kimya kimya ambaye pia atafanya shughuli hiyo kimya kimya bila ya kugundulika. Hata hivyo, Wajapani wana sheria kali sana za faragha pamoja na sheria ya kinga ya taarifa binafsi, na hii inamaanisha kuwa taarifa zako haziwezi kuchukuliwa hata na polisi, labda tu kama umefanya uhalifu. Na sheria hiyo pia inalinda taarifa hata za mtu ambaye amekwisha kupoteza maisha. Mamlaka za uhamiaji pamoja na benki haziruhusiwi kutoa taarifa zozote zile kwa mteja, kwa mtu yoyote ule. Hata wanafamilia hawaruhusiwi kwa hali yoyote ile, na kwa hivyo hata ukimweka mpelelezi wako binafsi ni ngumu sana kukamilisha unachotaka. Mambo ya faragha na binafsi yanaheshimiwa sana huko Japan, na mtu yuko huru kuondoka ama kurudi na kuondoka tena kulingana na namna ambavyo yeye mwenyewe anakuwa ameamua. Hapa namaanisha kupotea. Hata hivyo, kuna taarifa zinasema kuwa asilimia kubwa ya hao Johatsu hufikia sehemu wanaanza kuzikumbuka familia zao na watu wao na utamani kurudi, lakini wanahisi kuwa wanaweza kukabiliwa na aibu ya kuwa binafsi kiasi cha kuwaacha wanafamilia wao. Ungependa kujiunga na huduma hiyo? Hilo ninakuachia wewe. Usisite kutufahamisha ungependa tukuletee simulizi gani ama kitu gani ama utamaduni gani, labda pengine mtu gani. Sisi tutakufahamisha tu, tutapokea ushauri wako na tutakuletea. Cha kufanya, tuandikie tu ujumbe hapo chini katika sehemu ya comment na sisi utatufikia na tutafanyia kazi. Mimi naitwa Harith Jaha. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, kisha unabonyeza alama ya kengele ili kujuze kadri tunavyozidi kuwa tutakuletea taarifa, habari mbalimbali, simulizi na vingine vyote ambavyo vinaendelea katika maisha ya kila siku.